Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza Tumaini Tunalolipata Katika Kufufuka Kwake Yesu. Na siku ya leo tutakuwa tukijadili tumaini la tatu. Na kabla hatujakwenda kujadili tumaini la tatu, ni muhimu tukatumia nafasi hii kuomba kwa ajili ya ndugu zetu wa kidato cha sita ambao wataanza mitihani yao siku ya kesho, lakini pia kuwaombea wengine ambao wako katika vyuo mbalimbali wenye ratiba za mitihani katika mwezi huu pengine na mwezi ujao. Neema ya Mungu iwatunze ili waweze kufanikiwa na kuvuka katika mitihani hiyo. Na tuombe. Bwana Yesu, tunakutukuza, tunasema asante kwa ajili ya neema ambayo unatupa kuendelea na vipindi hivi vya asubuhi. Neema yako ni kubwa na uweza wako ni wa ajabu, wastahili heshima na utukufu. Nguvu yako ni nguvu ya pekee ambayo inatenda kazi ndani yetu hata hivi leo. Bwana, tunakualika katika taifa letu. Tunao mtihani wa kitaifa kwa siku ya kesho na siku zinazoendelea mpaka kidato cha sita watakapomaliza. Tunaomba uweza wa Roho wako Mtakatifu uwe juu ya vijana wote watakaoshiriki katika mtihani huo. Bwana, uwavuvie uwezo wa Roho wako Mtakatifu ili waweze kufanikiwa. Tunaombea utulivu wa akili zao na fahamu zao, wasipite katika mazingira yoyote ambayo yatatibua akili zao, yataharibu utulivu wa akili zao. Tunazuia kila uharibifu ambao shetani amepanga kuutenda, uharibifu wa kimazingira, uharibifu wa nafsi na roho, uharibifu kwa njia ya mauti na ajali. Tunavizuia kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tunaachilia tumaini lako, tunaachilia ulinzi wako Bwana, ukawatunze na kuwahifadhi. Tunawakinga na kuwaepusha na hatari za magonjwa, tunawakinga na kuwaepusha na hatari za kila namna ambazo kuzimu inatunga ya kwamba zitokee, inapanga ya kwamba zitokee. Tunavuruga kila mpango wa shetani ambao umekusudia kuharibu mafanikio ya vijana hawa, kuharibu baadaye yao. E Bwana, ninaachilia neema yako katika kipindi hiki chote cha mitihani. Ninaalika utulivu, nguvu ya Roho Mtakatifu iwaatamie, iwaatamie, iwaatamie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Madhara yoyote e Bwana, madhara yoyote yanayolengwa ili kuharibu utulivu wao, ninayazuia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naachilia neema yako wewe Bwana, ukawafunikie wingu lako, ukawafunikie nguvu yako popote pale ambapo shetani anaweka mitego yake ya kwamba wakamate katika kufeli na kushindwa. Ninavunja na kuharibu hiyo mitego. Ninaachilia neema yako Bwana, ukawahifadhi mkononi mwako, ukawahifadhi mkononi mwako, ukawahifadhi mkononi mwako. Wasaidie wale ambao wako kwenye mazingira magumu, ni wagonjwa e Bwana, na tarehe ya mtihani imekaribia. Ninawatamkia uponyaji popote walipo, ninawatamkia uponyaji popote walipo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia nguvu ya kwako iwapate mahali walipo, neema yako iwe juu yao, watashinda, watashinda. Ninafungua upenyo wa wao kufaulu mitihani, ninafungua upenyo wa wao kufaulu mtihani. Mlango uwe wazi mbele yao, mlango uwe wazi mbele yao, wape kushinda, wape kushinda, wape kushinda katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia tumaini lako e Bwana, ninaachilia nguvu ya kwako ikafunike kwenye maisha yao, ikafunike kwenye maisha yao. Uadui wowote unaoinuka, uadui wowote unaoinuka, manuizi yoyote yanayoletwa kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninayafuta, ninayafuta, ninayafuta nguvu zozote za giza zinazoinuka, mamlaka zozote za shetani zinazoinuka ya kwamba washindwe na kufeli. E Bwana, ninazivunja, ninazivunja, ninawaandikia ushindi, ninawaandikia ushindi, ninawaandikia ushindi kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wewe uliye ngao na kigao, simama uwakinge na kuwalinda, simama uwape kuvuka. Wewe uliye pembe ya wokovu, simama Bwana kwao, waokoe na kuwapa neema katika majira haya e Bwana, ili wapige hatua nyingine ya kimaisha, ili wapige hatua nyingine ya kielimu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Madhabahu Zozote zilizoandika ya kwamba washindwe, ninafuta e Bwana, ninafuta e Bwana, ninafuta e Bwana, ninaandika ushindi juu yao, ninaandika ushindi juu yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Fadhili zako ziwafunike kila upande katika jina la Yesu Kristo, amen. Unaye mtoto ambaye unatarajia ataketi kwa mtihani siku ya kesho, moyoni mwako utiwe nguvu na uwe na amani ya kwamba mwanao atashinda na kufanikiwa. Unaye ndugu ambaye ataketi kwa mtihani kwa siku ya kesho, utiwe nguvu ndani yako na moyo wako ufunguke kabisa ya kwamba kijana atafanikiwa na atashinda katika mtihani huo. Tunaombea na wengine ambao wako katika vyuo, neema ya Mungu ifunuliwe kwao wanapoendelea na testi na mitihani ya namna mbalimbali, wapate kushinda kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekuambia ya kwamba leo tutakwenda kuangalia tumaini la tatu. Tutasema kwa kifupi, alafu kesho tutaendelea kutafakari hapo. Tumaini la tatu ambalo tunalipata katika kufufuka kwake Yesu ni nguvu ya Mungu kukaa ndani yetu. Nguvu ya Mungu kukaa ndani yetu. Moja kati ya siri ambazo msalaba na mauti ya Kristo na kufufuka kwa Kristo kunatufunulia mlango wa Mungu kukaa ndani yetu. Huko mwanzo ilikuwa Mungu anawatokea watu wachache katika mazingira fulani muhimu ili kutekeleza wajibu fulani muhimu. Anashusha nguvu ndani ya Nehemia, anashusha nguvu ndani ya Samsoni, anashusha nguvu ndani ya Ehud. Halikuwa swala la kundi zima kupokea hiyo nguvu. Anashusha nguvu ndani ya Daudi katikati ya Israeli wote ili kupitisha kusudi fulani, kuleta jambo fulani litokee. Lakini baada ya kufufuka kwake Kristo tunapokea nguvu ya tofauti. Ahadi ya Roho Mtakatifu inakuwa kwetu, hatujaachwa yatima tena. Kila mmoja anapewa fursa adimu sana ambayo tutaijadili kidogo kiundani ya Mungu kutenda kazi ndani yetu kwa namna ya ajabu sana. Na yawezekana umekuwa unajichukulia poa, unajiona wa kawaida, lakini kupitia vipengele hivi ambavyo tutajifunza kwenye hoja hii ya tatu, utakuja kugundua kwamba wewe sio mtu wa kawaida na upaswi kuendelea kujichukulia poa kiasi unachojichukulia poa. Mungu amekuheshimu sana. Mungu ameona ya kwamba wewe ni chombo unachoweza kutunza nguvu yake. Kwa sababu hiyo, kutoka kwako kuna mambo mengi ambayo yanaweza kutokea katika ulimwengu huu, kwa sababu ile nguvu ya Mungu iko ndani yako. Ukisoma katika waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 8 aya ya 11, tunaandikiwa maneno yanasema hivi: lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Anajaribu kutueleza mambo ambayo yanatokea yapo ndani yetu. Anasema lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu. Ule muujiza wote wa kufufuka kwa Kristo ulitendwa na Roho wa Mungu, na huyo Roho leo anakaa ndani yetu sisi na anaweza kuuisha miili yetu na hali zozote ambazo ziko katika kufa anaweza kuzifanya kuwa hai. Kwa hiyo tunao ujasiri wa kutembea kwa ujasiri, kwa nguvu, kwamba iko nguvu itendayo kazi ndani yetu, na ndio nguvu ile ile iliyomfufua Kristo kutoka katika wafu. Ndugu yangu, wewe ni chombo muhimu sana. Mungu ameweka hazina zake ndani yako, ya kwamba mambo yawe hai, mambo yaweze kuishi, mambo yaweze kuleta matokeo makubwa, kwa sababu nguvu iliyomfufua Kristo iko ndani yako, inatenda kazi ndani yako. Siku ya kesho tutaendelea kuchambua kwa undani na tutaona mambo mengi mazuri. Mungu akubariki na neema yake ikutunze sana.